Habari za wakati mtazamaji wa The Chanzo, karibu tena kwenye mfululizo wa ripoti kutoka hapa katika eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mchikichini, eneo ambapo siku ya Jumamosi kulitokea tukio la kusikitisha kusema kweli la kuanguka kwa ghorofa na kupelekea baadhi ya watu kufukiwa na kifusi, ambapo kuanzia muda huo ambapo ghorofa hili liliweza kuanguka, harakati za uokoaji zilianza kwa kufanyika chini ya serikali pamoja na wadau mbalimbali. Na toka wakati huo sisi The Chanzo kama chombo cha habari tulikuwa katika eneo hili tukiendelea kuripoti habari mbalimbali ambazo zilikuwa zikitolewa. Na tulikuwa hapa pia siku ya jana ya Jumapili pamoja na leo hii Jumatatu, ambapo kwa siku ya jana kulikuwa nafanyika zoezi la kuchimba mashimo ili kuweza kuyafikia maeneo ya chini zaidi ambako kifusi ambacho kwa kimeegamia kuweza kuwafuata watu ambao walikuwa maeneo ya chini kabisa. Lakini pia kulikuwa na zoezi la kukata baadhi ya maeneo ya juu ya paa ya jengo hili ili kuweza pia kuingia kwenye maeneo ya juu kuweza kuangalia kama kuna watu ambao watakuwa wamepatikana katika maeneo hayo. Leo hii asubuhi tulipofika katika eneo hili tulikuja asubuhi na mapema, na kufika majira asubuhi tulikuta kabisa bado shughuli za uokoaji zikiwa zinaendelea, vikosi mbalimbali na wadau walikuwa wakiendelea na shughuli hiyo. Na ilipofika majira ya saa 3:57 tulishuhudia mwili mmoja ukitolewa katika eneo hili la uokoaji. Kwa hiyo shughuli zilikuwa zikiwa zinaendelea, lakini pia mafanikio kama hayo ya kuwapata baadhi ya watu pia yalikuwa yakiendelea kuonekana. Lakini ilipofika majira kama ya saa 6 mchana kuna mvua fulani ambayo ilianza kunyesha, hali ambayo ingetia wasiwasi kidogo kwamba huenda kama maji yangekuwa mengi au mvua ingekuwa kubwa, yale maji yangeingia katika yale mashimo, basi ingekuwa ni hatari zaidi. Lakini mvua hiyo haikuwa kubwa sana na haikuathiri shughuli za uokoaji, kwani ziliendelea kama kawaida. Na majira ya saa 7 mchana, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mara ya pili alifika katika eneo hili, na ujio wake ulikuja na taarifa moja nzuri kutoka kwa kamishna wa uokoaji, ambapo alitoa taarifa kwamba kuna watu 9 ambao wako katika maeneo haya wamefikiwa chini kabisa, lakini wamefanikiwa kuwafikia watu hao 9 ambao wako hai na wamefanikiwa kuwafikishia huduma muhimu kama vile maji na glucose. Kwa hiyo bado wapo katika maeneo hayo wakiwa wamefikiwa, lakini jitihada za kuendelea kupambana kuweza kuwaondoa katika eneo hilo wakiwa hai zinaendelea. Kwa hiyo hiyo ni taarifa ambayo huenda ikawa imewapa moyo wale watu ambao wana ndugu zao, jamaa zao na marafiki zao ambao hawapo hospitalini. Kwa hiyo huenda wakawa ni miongoni mwa hao watu ambao wapo katika eneo hilo, na hivi sasa kinachofanyika ni juhudi za kwenda kuwafikia watu hao ili kuweza kuwatoa katika watu hao katika eneo hilo. Lakini pia leo hii kuna taarifa moja ambayo imeteka baadhi ya vyombo vya habari hapa nchini, ambapo hiyo taarifa imeelezea ni kuhusiana na tamko la serikali la kuzuia watu binafsi kutumia akaunti zao za simu za pesa kuweza kuchangisha fedha kwa ajili ya swala hili la maafa. Kwa hiyo serikali imewataka watu hao waache mara moja, lakini pia baadhi yao wametakiwa kuhojiwa na kwamba kwa nini walikuwa wakifanya vitendo hivyo. Kwa hiyo hiyo ni taarifa ambayo leo hii imekuwa ni kubwa kwa sababu imeteka baadhi ya vyombo vya habari hapa nchini. Na hivi sasa ni saa 1 kamili za usiku. Ninavyozungumza ni kwamba bado shughuli za uokoaji zinaendelea, na tunafahamu kwamba serikali ilisema kwamba jitihada hizi za uokoaji zitaendelea mpaka pale ambapo serikali pamoja na waokoaji watajiridhisha kwamba hakuna mtu yoyote ambaye amesalia katika eneo hili. Kwa hiyo na sisi kama The Chanzo tutaendelea kupata taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zikiendelea kuripotiwa katika eneo hili. Lakini pia tukiwaombea wale ambao wako chini katika kifusi ambacho kilianguka siku hiyo ya Jumamosi, basi waweze kutoka wakiwa salama. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook pamoja na X, bila kusahau akaunti yetu ya YouTube, lakini pia tufollow katika channel yetu ya WhatsApp, bila kusahau tufuatilie katika website yetu ambayo ni www.thechanzo.com. Mimi ni Lukelo Francis, nyuma kamera ni Stephen Gimbi. Kwa heri.